Leo hii tuna kikao kimoja muhimu sana, kikao ambacho kimewakutanisha members wa ile steering committee ambayo inaangalia utendaji na utekelezaji wa ule mkataba wa kimataifa wa Trade Facilitation chini ya WTO. Kama mnavyofahamu, Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kiwango kikubwa anafanya trade facilitation kwenye nchi yetu. Na katika trade facilitation mambo makubwa ni mawili. Moja, kuhakikisha muda wa kufanya biashara unapungua, lakini la pili ni kuhakikisha gharama za biashara na gharama za ufanyaji biashara zinapungua. Kwa hiyo kama nchi tuna majukumu katika ule mkataba wa kimataifa wa trade facilitation ulio chini ya WTO. Tuna jukumu la kuripoti kupitia kule kwenye ile umoja wetu wa kikanda SADC. Tuna jukumu la kuripoti kupitia ile jukumu kule jumuiya yetu ya kikanda EAC, lakini pia tuna jukumu la kuripoti kupitia kule WTO. Sasa ili tuone tumefanya nini, ili tuweze kufanya tathmini ya nini kimefanyika, lakini ili tuweze kutoa strategic directives, ni lazima ile National Steering Committee katika Trade Facilitation ikutane na watendaji, ikutane na jamii nzima kupitia sekta binafsi pamoja na taasisi zinazoshughulika na ufanyaji biashara katika nchi yetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutupa fursa hii ya kukutana, lakini pia kutupa fursa hii ya kujadili uwezeshaji na uboreshaji wa mazingira ya biashara ndani ya nchi. Ndani ya kikao chetu tumeweza leo, tumeanza na overview, tumeweza kuangalia wajibu wetu kama nchi, ni mambo gani tunatakiwa tuyafanye ili kutekeleza ule mkataba, lakini pia tumefungua dialogue sasa kwa hii National Steering Committee kuweza kuanza kutathmini na kuweza kuona ni maeneo gani yanayohitajika kuboreshwa. Na mwisho zaidi tumewashirikisha sekta binafsi, TCCIA wamewakilishwa na mjumbe mmoja, lakini pia TPSF wao wenyewe leo hawakuwepo, lakini kuna mjumbe kutoka huko tuko naye, lakini pia tunazo sekta binafsi pamoja na taasisi mbalimbali za serikali. Watu wa bandari wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwa sababu wametuhakikishia ufanisi wa bandari ukoje, lakini pia ufanisi wa ufanyaji biashara. Watu wa TRA tunaye mwakilishi kutoka kwa kamishna wa forodha, naye amekuwa ni very much instrumental katika mjadala wetu wa leo. Lakini pia katibu mkuu Wizara ya Fedha ameweza kuwakilishwa na mtaalam kutoka wizara hiyo, mkurugenzi hapa, tumeweza kushirikiana naye. Lakini kubwa zaidi, ndugu zetu wa uhamiaji wametuhakikishia mambo mengi ndani ya mipaka yetu. Kama mnavyofahamu, tunavyozungumzia international trade, tunazungumzia vitu vikuu vitatu. Tunazungumzia importation, tunazungumzia exportation, lakini pia tunazungumzia transit. Mzigo ukitaka kuupeleka Kongo lazima upitie Zambia. Mzigo ukitaka kuupeleka nchi nyingine unaweza ukatakiwa kupitia nchi nyingine. Na kama mnavyofahamu, Mungu ameweza kuiweka nchi yetu hapa, lakini pia ameweza kufanya nchi nyingine zisiwe na access ya bandari. Kwa hiyo sisi wenyewe tunafanya transit, lakini pia tunazitumia nchi nyingine katika masuala ya transit. Sasa ndani ya zile borders tunaenda kuangalia masuala ya OSBPs, One Stop Border Ports, tunaenda kuangalia trade facilitation within the borders na mambo mengine kama hayo. Kwa ujumla, tunatarajia kikao chetu cha leo kitatoa maazimio ambayo yatapelekea maboresho makubwa katika ufanyaji biashara Tanzania.